J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, kama bado hujagusa button ya subscribe kupitia YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Yanga shida kubwa sio Stephane Aziz Ki wala Prince Dube. Fahamu kwamba kibarua kijacho Yanga ni pale Algeria kwa ajili ya mechi ya pili ya kundi A ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger, lakini mashabiki wakiwa hawana imani hasa kutokana na kiwango cha nyota wao wakiwemo Stephane Aziz Ki na Prince Dube. Baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo za ligi kuu bara ikilala bao 1-0 dhidi ya Azam na 3-1 dhidi ya Tabora United, Yanga ilikumbana na kipigo cha tatu mfululizo katika michuano yote ilipolala kirahisi bao 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudan kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga ilishinda ugenini mechi iliyopita dhidi ya Namungo FC pale katika uwanja wa Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi bao 2-0, lakini morali ya timu na viwango vya nyota wake ndio ambao vinawanyima raha mashabiki katika mechi ijayo kwenye umoja ya ardhi ambayo yenye mashabiki wengi kule nchini Algeria Uarabuni. Japokuwa Ali Kamwe ametufahamisha kwamba hakutakuwa na mashabiki kwa mechi hiyo itachezwa bila mashabiki. Sasa ile sababu ambayo nakuletea sio kwamba shida Yanga Stephane Aziz Ki wala Prince Dube. Nisikilize vizuri, ni kwamba kati ya mijadala mikubwa katika soka nchini kwa sasa ni viwango vya mshambuliaji au washambuliaji wa Young Africans, akisajiliwa mmojawapo Prince Dube kutokea Azam FC kwenda Young Africans ulikuwa ni usajili wa mbwembwe sana. Striker huyu wa Zimbabwe alianza maisha ya moto sana pale Yanga, sawa na Stephane Aziz Ki alianza msimu kibabe pia. Alifunga bao pekee katika ushindi wa 1-0 dhidi ya TX Galaxy, timu ya zamani wa kocha wa sasa wa Yanga. Asisti safi sana ya Stephane Aziz Ki katika pre-season kule nchini Afrika ya Kusini. Na katika mechi ya fainali ya kombe la Toyota ambayo Yanga ilitoa ubingwa dhidi ya Kaizer Chiefs bao 4-0 kule nchini Afrika ya Kusini, Dube alifunga bao la kwanza na kutoa assist ya bao la tatu kwa Clement Mzize, wakati pia akitengeneza nafasi ya bao la pili lililofungwa na Stephane Aziz Ki aliyemalizia assist ya Duke Abuya. Azizi akafunga pia bao lake la pili na la nne kwa Yanga baada ya kumchekecha beki hadi kukaa chini baada ya kuweka mpira wavuni. Azizi pia alifunga bao lake moja la penalty na kutoa assist ya kona kwa Mudathir Yahya katika ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Red Arrows katika tamasha la siku ya Mwananchi. Katika mechi ya nusu fainali ya Ngao Jamii ambayo Yanga iliilaza Simba bao 1-0, Dube aligongesha mwamba kabla ya kutoa assist ya bao la ushindi kwa Maxi Mpia Nzengeli. Na katika fainali ya Ngao Jamii Dube alifunga bao lake la kwanza la Yanga dhidi ya waajiri wake wa zamani Azam FC katika ushindi wa bao 4-1, huku Aziz Ki akifunga la pili, mengine yakifungwa na Clement Mzize na kujifunga kwa Yoro Diaby. Katika mabao 17 ya mechi 4 za kufuzu hatua ya makundi, Dube alifunga mabao matatu na asisti moja, wakati Aziz Ki akifunga mabao 4 na asisti moja, huku Clatous Chota Chama katika mechi moja pekee dhidi ya Vital O alitoa asisti 4 na kufunga bao moja na free kick iliyokwenda moja kwa moja wavuni, wakati Yanga ikishinda ushindi wa bao 6-0. Clement Mzize, Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Chama, Dube, hawa wote na wengine walifunga katika mechi hizo ambazo Yanga ilikuwa katika ubora wake. Timu hiyo ya wananchi ilitishia wapinzani kwa sababu ya mabao ambayo yalikuwa yakitokea kila upande hadi kwa mabeki wakiwemo Ibrahim Bacca aliyefunga mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara. Na ndio maana leo kusema Aziz Ki na Dube ndio chanzo cha kukwama kwa Yanga sio sahihi kabisa. Ni tatizo la kushuka kiwango kwa takriban kila mchezaji mmoja kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa. Ni ngumu sana kusema mchezaji gani yupo katika ubora wake ambao alikuwa nao wakati msimu unaanza au hata msimu uliokwisha. Lakini kingine ambacho kinawanyima matokeo Young Africans, mbinu zao kushtukiwa. Majeraha kwa baadhi ya nyota na uchovu wa mechi nyingi mfululizo vinaweza kuwa moja kati ya sababu ambazo kushuka kwa viwango vya wachezaji wengi huku. Lakini lipo jambo lingine muhimu ambalo sio la kupuuzwa, kushtukiwa kwa mbinu ya Yanga kumiliki mpira kwa muda mrefu. Mfano mzuri, Mamelodi Sundowns walishikiliwa kwa sare ya bila mabao dhidi ya timu inayoshiriki kwa mara ya kwanza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika Union Maniema ya DRC Congo katika uwanja wa nyumbani Loftus Versfeld mjini Pretoria. Miamba ya Afrika Kusini Mamelodi ni timu ambayo inajulikana kumiliki mpira kwa asilimia kubwa na ni kosa kubwa kushindana nao kumiliki mpira, kwani hiyo itakula kwako. Ndio maana timu ambazo zinajielewa hazithubutu kufuata njia zao za mchezo, zinajaza wachezaji wengi katika kujilinda na kupata matokeo pia. Yanga pia walicheza nayo kwenye mechi mbili dhidi ya Mamelodi katika robo fainali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita, na almanusura Yanga ipate matokeo kama sio bao la Stephane Aziz Ki kukataliwa kule jijini Pretoria. Hii ndio sababu kubwa katika mechi yao ya kwanza ya kundi B Novemba 26, 2024, Mamelodi iling'ang'aniwa na suluhu na timu ambayo wengi waliamini labda ingeenda kushushiwa kipigo kule nchini Afrika Kusini, FC Maniema. Katika mechi hiyo Mamelodi walimiliki mpira asilimia 77 dhidi ya 23 za Maniema, ikipiga mashuti 17, lakini yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 5 tu dhidi ya mashuti 8 ya Maniema, huku akiwa hamna hata moja ambalo limelenga lango. Sasa hizi ni moja takwimu ambazo zinafanana kama na za Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman siku ile Jumanne ya Novemba 26, 2024 kwa Mkapa. Yanga ilitawala mchezo kwa asilimia 63 dhidi ya 37 za Al Hilal, huku timu ya wananchi ikipiga mashuti 14, lakini mashuti 4 tu ambayo amelenga lango dhidi ya mashuti 6 Al Hilal. Kati ya mashuti 6 Al Hilal mawili tu ambayo ililenga lango na yote yaliingia wavuni na kuizamisha Yanga kwa mabao 2-0. Kocha Florent Ibenge ni mzoefu, alijua Yanga ni timu ambayo imetisha katika miaka mitatu iliyopita, ikishinda takriban mataji yote ya ndani na ikaingia msimu huu ikiwa na usajili wa mafundi wa kuifanya itishe zaidi. Kwa uzoefu alionao, alitambua kwamba timu ambayo imeingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa kwa ushindi wa bao 17-0 katika mechi 4 za hatua ya mchujo sio timu ya kuichukulia poa wala kushindana nayo kupiga pasi, akaiachia mpira yeye akabaki na ushindi. Kwa upande wa kocha Sead Ramovic, sio mzoefu wa level hii ya mashindano kwa sababu hajawahi kuongoza timu ya kiwango kama cha Yanga na tena kwenye michuano kama hii. Hili ni moja ya jambo ambalo anaweza kujisahau nalo, akajikuta anapata wakati mgumu katika mechi nyingi sana, kwa sababu anapokuwa mazoezini na wachezaji wa kiwango cha juu anaweza kuona kwamba ana uwezo wa kufungua kila mlango wa mpinzani na kupata mabao mengi, lakini haiko hivyo, kwa sababu wapinzani wengi wa soka la sasa hufuatilia timu kabla ya kukutana nayo, na kama wameisoma Yanga katika siku za hivi karibuni, wanajua kwamba kushindana nayo kumiliki mpira ni kuwapa nafasi mastaa wake kuonyesha ubora wao. Hili si jambo ambalo makocha wengi wanaliruhusu. Wengi wanataka kuhakikisha kila mchezaji mzuri wa upinzani hapati nafasi ya kuonyesha vitu vyake. Kufunga duka kwa kuachia mcheze mtakavyo kwenye maeneo ambayo sio hatarishi, lakini kuziba njia zote muhimu za kuwadhuru. Na kama Ramovic hatoshtukia hilo na kutumia mbinu mbadala ikiwemo kutanua uwanja kwa kutumia mawinga wa pembeni na pia kupunguza kumiliki mpira ili kuwatamanisha wapinzani kuvutika mbele ili kuja kusaka mabao na kuacha mianya ya kukimbia nyuma yao, basi atakuwa na wakati mgumu sana katika mechi ijayo Jumamosi dhidi ya MC Alger na nyinginevyo kama ilivyokuwa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.